Wanaharakati TV.
Dada, habari yako?
Safi, kwema.
Mashabiki wa Simba wanakutambua kama nani?
Mashabiki wanatambua kama Baby Mary. Instagram natumia Baby Mary Simba TZ. Yes.
Leo umevua gamba la Simba, umevaa la Taifa Stars, umeionaje mechi?
Yeah, cha kwanza mimi ni mwanachama wa Stars Supporters, tukiwa kama kuhamasisha mashabiki na Watanzania kwa ujumla kuweza kuvipenda vilabu vyao vya timu ya taifa. Tukizungumzia mechi ya leo, mechi ilikuwa ina performance kipindi cha kwanza haikuwa nzuri sana, lakini kipindi cha pili tumeona tumeweza kupata ushindi wa goli moja. Timu iliweza kubadilika, wakaweza kupambana. Kuachana na majeraha ya goalkeeper, bado timu iliweza kupambana japokuwa ushindi wa goli moja ulikuwa mdogo sana, ila tunashukuru kwa sababu tulikuwa pia mechi hii wa Somalia ni wageni kwetu, kwa hiyo tulikuwa pia tunawasoma wako vipi, ndio maana tuweza kupata goli moja. Kwa hiyo next time na mimi nitafanya makubwa zaidi.
Sawa. Sopu huyu huyu aliyewaadhibu wana Yanga pale Arusha na Sopu huyu huyu leo ndo amekuja kuitetea Tanzania. Una jambo gani la kuzungumza juu ya Sopu?
Ya, cha kwanza nikimzungumzia Sopu namzungumzia mchezaji ambaye anakuwa kwa kasi zaidi katika soka letu la Tanzania. Anafanya makubwa zaidi ukiacha kilabu chake cha Coastal Union alichotoka, lakini pia kwa timu aloenda japo bado hajaanza kushiriki katika mashindano. Leo hii katika timu ya taifa ameweza kutufanyia makubwa, akatupa pointi 3 ambazo ni muhimu sana katika ushindi wa siku hii ya leo. Namuona akiendelea mbele zaidi, akiweza kuwa mbali na mimi atajua kutufanyia makubwa katika soka letu la Tanzania. Kikubwa ni dua tu na yeye kuongeza juhudi katika utumikiaji wake wa soka na nidhamu katika mpira, naamini atafika mbali zaidi.
Wewe kama shabiki wa Simba, kuna lungu limepita pale juzi kutoka TFF kuhusiana na msemaji wa Yanga. Una kitu gani cha kuzungumzia?
Ya, lile rungu nikilizungumzia kwamba nasema mpira unahitaji nidhamu, mpira unahitaji heshima, na mimi zote ukikosa nidhamu lazima rungu likupitie, na ukitaka soka letu liweze kuwa bora ni nidhamu yetu hata kwa viongozi na mpaka sisi mashabiki. Kwa hiyo sina shaka na viongozi wetu wa mpira hapa Tanzania, naamini wao wanajua kuliko sisi. Sisi tunaweza tukasema lile rungu si sahihi, lakini ni sahihi kwa sababu ya nidhamu na kanuni za TFF zinavyohitaji kuendesha mpira wetu. Kwa hiyo sina shaka nalo, kikubwa tu ni wengine kujifunza yule kafanyiwa nini na ni kwa sababu gani. Mpira unahitaji nidhamu na heshima. Nidhamu yake ndio imemfanya yeye kuwa yeye chini na kupigwa rungu lake. Kwa hiyo apumzike, muda ukifika atarejea katika uhalisia wake.
Sawa, wana Simba kipindi kama hiki mwaka jana kulikuwa na amsha amsha, jezi zinatoka lini, jezi zinatoka lini. Mwaka huu kimya, imekuwaje?
Si ni watu wa surprise dada, si unaelewa jezi zinatoka, ni sisi tu mashabiki kujiandaa vizuri, tuna imani siku sio nyingi jezi zinazinduliwa. Kwa hiyo hamasa yetu ya msimu uliopita inarudi pale pale. Simba Day tutakuwa wa moto kuliko unavyofikiria. Umeona vyuma mwenyewe vilivyoshuka. Hatuna mbwembo wa usiku wa manane, vyuma vinashuka asubuhi mapema saa 7 mchana kabisa na vinaeleweka. Sijui watu wanakuambia tumesajili hela nyingi mpaka wamekosa hela kwenda pre-season, wako Mbagala rangi tatu, ambao waendelee kushangaa mwendo kasi mpya uliokuja Mbagala. Si tuko zetu Misri, maisha yanaendelea.
Sawa, ongea na Watanzania kuhusiana na mechi ya marudiano ya Somalia na itachezwa hapa hapa uwanjani kwa Mkapa.
Ya, nikizungumza na Watanzania kuhusu mechi ya Somalia ya marudiano ni kuhamasisha tu kwamba tujitokeze kwa wingi uwanjani. Inasikitisha sana vilabu vyetu tunaviabudu kuliko timu zetu za taifa, na timu yetu ya taifa ndio inatufanya sisi tufike pale kuonekana sisi ndio Watanzania. Kwa hiyo ni watu walioko majumbani kutoka na kuipa support timu zao za taifa ili kuendelea kuipa hamasa iweze kufanya vizuri. Sisi kama mshabiki wa 12 ndani ya nje ya uwanja na ndani ya uwanja tunatakiwa tufanye makubwa zaidi kwa kuipa hamasa timu yetu hii ili iweze kuwa na morali na kazi. Tukiikatisha tamaa yenyewe itakata tamaa. Sisi ndio kuhamasisha wao na wenyewe waweze kufanya vizuri.
Sawa, asante kwa time yako na hongera kwa ushindi.
Thank you.
Wanaharakati TV.